Mtoto. Nadhani ndio chanzo cha wewe kuwa mlevi kiasi hichi. Sasa vipi kama upo jali, unaweza kunipa japo ya historia yako fupi tu, nikajaribu kuunganisha na historia yangu, huenda tukaendana.
Ni kweli kijana, mimi nimepoteza stori yako mbona, nimepoteza mtoto na mke kwenye mazingira tu ya kutatanisha. Wife kamchukua mtoto katoroka naye, alipoenda mimi sipajui. Ndio maana naona niko kwenye hali kama hii, ila sijajua kijana ana shida gani.
Nilikuwa namtafuta baba yangu ambaye nimepoteza naye miaka mingi toka nimezaliwa, sijui kumuona mama yangu wala baba yangu. Ila historia ya mamangu nimeshaipata kwamba mama yangu alifariki na baba mpaka sasa sijui yuko wapi, na hata sura yake siifahamu.
Pole sana kijana, ila jitahidi kumtafuta baba yako, alafu tupeane ushirikiano. Kama mtasikia hata mwanangu anatangazwa, nipe na mimi taarifa mzee wa Moja. Nateseka sana baba yenu mzee wa Moja. Lakini karibu sana, karibu sana.
Sawa, Jondo, tuondoke.
Asanteni vijana, karibuni. Karibuni, mimi ndo mzee Kitabula.
Amani! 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 Amani!
Oh, wewe vipi? Wewe mbona unapiga piga kelele baba?
Oh, sikia mwanangu. Hamna kabla salamu mwanangu. Sikia. Katika msimzi wangu mwanangu, kuna mzee nimkuta kwa jamaa kamkaba mwanangu. Mzee nani yule? Mzee Ubwa. Kwa jamaa mkaba wa pale wale mwanangu. Chochote kuna baba ile baba kubwa kuna chochote pale mwanangu. Jamaa kamtoroka mwanangu mzee wa watu mwanangu.
Mzee huyu huyu kakako.
Ule mzee wewe mzee Ubwa amekabwa. Jamaa kamzimisha mwanangu, hapo mtoto kutoka naye.
Sawa, usiongee sana. Yuko sehemu gani?
Yuko kamchukua sasa kuondoka naye huku.
Tuondoke.
Ah ah. Sasa wewe usimlezea taarifa sawa kwa sasa sikiza sasa. Sababu sawa. Siwezi kuwa na sababu gani mimi na mambo yangu mwanangu.
Asikia sasa. Tusindikize basi.
Hapana. Mimi siwezi kuelewa sababu na mambo yangu mwanangu. Wewe ndio mzee hapa utamkuta baba yana.
Usije kuwa umemcholesha.
Hamna mwanangu.
Utakuja kuzinguana.
Baridi. Waso waza utamkuta.
Kazi ulionipa nadhani ni hapa. Nadhani huyo mzee ni huyo hapa.
Ndio mwenyewe.
Sawa. Nipe chama.
Leta namba ya simu.
08 55 7 14.
Okay, mwamala.
Sawa, asante. Kama ikitokea ishu nyingine ni cheki.
Hamna shida. Njoo hapa katika jumba la Waha. Ah, sijui Kuria.
Dada, kuna vitu vinaendelea sivielewi. Nimepata taarifa mzee Ubwa haonekani hapa mtaani.
Wande, wewe na mimi tuliongea nini?
Usitaki kuniambia ushamuua mzee Ubwa.
Hapana Wande, mimi sijamuua Ubwa, ila nimemteka Ubwa.
Makubwa. Haya, amemweka wapi?
Kuna sehemu nimemhifadhi. Usijali, twende ukamuone.
Haya, twende. Hatua ulioifanya ni hatua nzuri sana. Haya, niambie kinafuata nini sasa?
Yajayo yanafurahisha. Wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Amiri, hakikisha unakuwa makini kumwangalia huyo mzee. Sawa?
Kuhusu hilo dada, ondoa shaka. Niachie mimi.
Kwa vipi wewe? Mbona kimbia?
Mundani kwa mzee si katekwa si vipi?
Eh?
Mundani kwa mzee katekwa si vipi?
Humu.
Eh.
Vipi mzee, unaendeleaje na hali yako?
Nashukuru mwanangu, naendelea vizuri. Ni michoko tu na misukosuko ya hekaheka ya masuala yaliyotokea kama ulivyosikia.
Je, wewe vipi huko utokako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna swali nataka nikuulize, kama hutojali lakini.
Swali gani tena hilo kijana? Sawa, uliza.
Mzee, unajua mpaka watu wanachukua jukumu la kukuteka, manake kuna siri imejificha. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja akakuteka tu ghafla ghafla bila kuwa na sababu. Inawezekana uliwakosea kwa namna moja ama nyingine. Sasa vipi, unaweza ukanipa japo ya historia kidogo tu?
Naam. Nashukuru kuuliza swali kama hilo. Kwa kifupi, mimi jina langu naitwa Ali Maziku Ubwa, ni mzaliwa wa hapa Tambani, kata ya Tambani hii hii unaijua wewe. Hapo awali mimi nilikuwa na familia yangu, mke wangu. Kwa bahati nzuri au mbaya, kutokana na mifumo ya kimaisha, nikatoka hapa kwa ajili ya mihangaiko ya kimaisha, ila nilimwacha nyuma mke wangu akiwa mjamzito. Pindi mke wangu alipokuwa hospitali akijitahidi kwenye hali ya kutaka kuzaa, alifariki dunia wakati akizaa na aliacha mtoto nyuma. Huyo mke wangu alikuwa akiitwa Fatuma Abdullah Mavunde. Vipi kijana, mbona umestuka?
Ina maana wewe ni babangu?
Babako?
Ndio.
Kwani wewe ni mtoto wa marhum Fatuma?
Mimi mtoto wake ndio.
Allahu Akbar.
Amiri, Wande, mbona Ubwa sijamkuta kule? Ni nani aliyemtoa ndani ya lile jumba?
Dada, hilo sio swali la kutuuliza sisi. Mimi binafsi yangu sijamtoa Ubwa katika hilo jengo. Alafu dada, hilo swali inabidi sisi tukuulize wewe, maana wewe ndio unayemsimamia mzee Ubwa.
Nilienda asubuhi, sikumkuta mzee Ubwa. Nani aliyemtoa katika lile jumba? Wande, mbona waongei?
Sasa mimi niongee nini hapa? Haya ndiyo matokeo ya tulichokifanya. Cha msingi tuende tukamtafute mzee Ubwa. Ila tukiendelea kukaa kimya, tutajulikana kabisa kama sisi ndo wabaya wake.
Shikamoo.
Naam.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo shangazi.
Na mimi? Tusogee pembeni.
Shangazi, kila kitu mmeshakijua na mlikuwa hamna sababu ya kunificha. Mngenieleza tu na mimi ningewaelewa, ila nilikuja kukupa taarifa tu ya kwamba mzee Ubwa sasa hivi yuko katika mikono yangu.
Mzee Ubwa yupo katika.
Haina haja ya kuongea. Haina haja ya kuongea shangazi, kwa sababu kila kitu mimi nimeshakijua. Hata ukiongea ni sawa unatwanga maji kwenye kinu. Ni bora ukae kimya tu.
Vipi dada, ni nani aliyekuwa na gomvi?
Ndugu zangu, tumekwisha. Omari ndiye aliyemchukua Ubwa.
Ndugu zangu, hapa kila kitu kimeharibika. Omari ameshagundua kama Ubwa ni baba yake. Kilichobaki hapa ni kumsubiri Ubwa au Omari kama watatusamehe. La sivyo tuchague moja, kurudi kijijini au kubaki hapa mjini.
Mimi mwenyewe ndugu zangu najuta kwa niliyoyafanya. Laiti ningemwambia mapema kama Omari mzee Ubwa ni baba yake, yote yasingetokea.
Jamani, huu sio wakati wa kujuta. Ni wakati wa kukaa chini na kukaa na kuzungumza na Omari. Najua Omari atatusamehe tu. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Tukikaa tukazungumza naye atatusamehe. Alafu kesho ni sikukuu ya Idi. Tukitumia nafasi hii naamini atatusamehe. Omari anaijua dini.
Sawa, upo sahihi kwa unachokiongea. Omari na Ubwa wanaweza katusamehe, lakini tusubiri hicho kikao cha kesho.
Basi sawa ndugu zangu, tujaribu tufanye hivyo.
Tutafanya hivyo kesho. Kaka,
Naam.
tusamehe kwa yote tulokufanyia mabaya. Tunajua tumekufanyia mabaya, lakini tunaomba utusamehe. Sisi tunaomba msamaha pamoja mimi na wadogo zangu. Naomba utusamehe kaka.
Kaka, ni kweli anachokisema dada.
Naam.
Sisi tumewakosea sana. Tunaomba msamaha wenu. Sisi ni binadamu, hatujakamilika. Omari mwanangu, tunajua tumefanya mengi yani mabaya kukukasirisha na kuchukiza. Ila kumbuka sisi ni binadamu. Pia sisi ndugu zako. Kwa hiyo tusamehe kama yani unasamehe upande ndugu zako, upande binadamu mwenzio.
Yaani kwa binafsi yangu mimi siwezi kuwasamehe. Yaani baba, yaani kirahisi rahisi tu hivi tuwasamehe. Unajua kama wamekufezesha. Mzee, unajua kama wametufezesha sana. Wamekudhalilisha sana. Hasa huyu. Alafu leo tiki vipesi vipesi tu tusamehe, tusamehe. Yaani kirahisi tu.
Mjomba Omari, hujua sisi binadamu na tunatambua tumekukosea sana mjomba. Wewe na baba yako tumewakosea sana. Tunahitaji mtusamehe. Tumekuja kwenu hapa, tunahitaji msamaha tu. Maana hata maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema samehe 7 mara 70. Tunaomba msamaha ndugu zangu.
Ndio kwa makosa hayo.
Sikia mwanangu, iko hivi, nitakueleza kitu. Kwenye maisha watu mnavyoishi, kila jambo huwa linatakiwa likae sawa sawa, likipinda tayari pale ndio mushkil. Sasa basi, nataka nikueleze kitu kimoja. Watu tulikaa sehemu moja kwa maisha mazuri sana, kwa mshikamano, lakini katikati pakatokea mtafaruku. Sikia, katika huo mtafaruku mpaka imefikia maswala kwamba wewe hawa ni shangazi zako, nasikia huyu ni mjomba wako, ni mamako, mjomba ni mama, nasikia mjomba ni mama. Sasa wewe utakapoweka hasira kutaka ulipizwe yale aliyotufanyia mimi baba yako, sio kweli. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kusamehe ni moja ya sehemu ya ibada. Kusamehe ni moja ya sehemu ya ibada, na Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu anayetoa msamaha, kwa sababu Mungu wa kurehemu na kusamehe ni Allah. Sasa ukiona wewe unatendea kitu kibaya kwenye ulimwengu huu wa duniani wa kuangaliana na unasamehe, basi inshallah utalipwa kesho. Sasa sikia, tunaomba ukoo uendelee. Hii generation ipo. Huyu ni shangazi yako, huyu ni shangazi yako, huyu ni mjomba wako, mimi ni babako. Ili maisha yaendelee, tusahau Tutengeneze kurasa mpya, tusiwe na vinyongo, tuwe na mazingatio, tuwe na ibra, mazingatio kwa yaliyotokea. Imma ni masomo kwa wengine, ni masomo kwa sisi wenyewe tulivyokuwa hivi tulivyo. Hawa hawakupenda kufanya hivyo, huenda ilichangia labda na uzembe wangu au na matatizo yangu. Pia naomba msamaha kwako, nimekutelekeza muda mrefu bila kukulea wala kunijua. Kuja kujuana tumekuwa baada ya matatizo, na hawa wamekulea. Basi tusahau yaliyopita, tusahau yaliyopita, tufanye mapya, tusameheane. Nijue mjomba wako, nijue shangazi zako, nijue baba yako, maisha yaendelee. Unaona? Kwa hiyo tusikumbatie matatizo. Naam. Nasikia? Kwa haya tuliongea pia, huu mwezi unadhani ulikuwa ni mfungo wa Ramadhani. Ramadhani sasa imepita, na Ramadhani ni wakati wa kuweza kutubu, kuomba yaliyokuwa mema, msamaha na nini, toba zote, maghfira ndani ya Ramadhani. Inshallah tumejaliwa Ramadhani tumeipita, sasa hii ni Eid, tusherehekee Eid kwa amani. Tusamehe katika mwezi huu ili tupate taufiki za Allah. Tusiweke vinyongo ndani ya nafsi zetu. Tunaomba tu niseme wa billahi tawfiq wa hadha salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusameheane, tuendelee na maisha mengine, si vingine tuyaache.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam, naam.